Kanihitaji Mwenyezi, simanzi na waachia. Nimefanya kubwa kazi na yangu mengi mapenzi, taifa kulitetea. Nimeunganisha watu wamoja wamekuwa, sasa wangu muda kaburini nitakuwa.
Namna hali halisi ya watu walivyojitokeza katika taarifa imetoka, basi ni kama vile watu wamekuwa baadhi yao hawaamini, lakini wanachokiona sasa na uhalisia
Nimeunganisha watu wamoja wamekuwa, sasa muda wangu kaburini nitakuwa. Nimeleta jahazi kwa tabu ufukweni, sasa nawaachia wanangu jitunzeni.
wa macho yao wanachokiona, wanaamini kwamba tayari Maalim ametoka.
Nimeleta jahazi kwa tabu ufukweni, sasa nawaachia wanangu jitunzeni.
Kwa kweli nasimulia, nazungumza, lakini macho na moyo haukubali tena, lakini ndio hivyo tunavumilia. Kwa kweli ndio hivyo. Bila shaka mtazamaji wa Nyanga TV unaona kile ambacho kipo katika uwanja huu wa Gombani, si wanaume si wanawake, vilio vimetawala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kauli za walio wengi.
Ninawatamani sana nanyi mwanipenda sana, wito nimeitikia, hatutoonana tena wapenzi tulozoeana, hadithi zimebakia.
Maalim Seif Hamad hatunaye tena, vilio vimetawala, ni vilio kisiwani Pemba. Pemba ni nyeusi, tunasema hivyo kwa kweli, Pemba ni nyeusi, inahitaji taa kumulikwa na kuonesha mwanga wa Pemba. Simanzi Tanzania yake yote imempoteza mtu ambaye.
Kitakuja kizazi kitanitamani, yalo mema yangu kwa kheri waambieni, maana maisha yangu mimi nilivyoyatoa sadaka kwenu nyinyi, hebu wahadithieni. Nimeleta jahazi kwa tabu ufukweni, sasa nawaachia wanangu jitunzeni. Nimeleta jahazi kwa tabu ufukweni, sasa nawaachia wanangu jitunzeni. Zile chuki zilopaliliwa visiwani zimekwisha, na fitina nimeziondoa, muda wangu umekwisha. Na waachia kipenzi Rais Hussein Mwinyi, basi afuteni machozi musilie, basi afuteni machozi musilie, basi afuteni machozi musilie.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.